Kipo Kikwajuni pale maktaba. Ni kidogo hivi, lakini tatizo ni cha Kiingereza. Kimetafsiriwa lugha zaidi ya 20 na ngapi, ila sijakiona cha Kiswahili. Nimekiona cha Kiingereza, nimekiona cha Kifaransa, nimekiona cha Kirusi, lakini sijakiona cha nani? Cha lugha nyingine. Ila ndani ya kitabu wameorodhesha lugha ambazo zimefanya kimetafsiriwa. Na aliye kispos ni Gaddafi. Ndio aliye kispos kutoa gharama kitafsiriwe kwa lugha zote kubwa kubwa. Ni kitabu kidogo hivi. Kwa hiyo waweza ukamchukua hicho kitabu ukampatia. Huyu si mwenzenu ni Mfaransa. Baba yake hajapatapo kuwa Muislamu hata siku moja. Na amesilimu, amezeeka. Sio kwamba ametoka, amesilimu amezeeka. Ameshavuka zaidi ya robo tatu ya umri wake kabla ya kufa akasilimu. Ndio andika hicho kitabu. Tatizo kubwa ni itikadi. Tumeitakidi kitu ambacho kwamba hakitufai. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo wale tatizo lao ni kwamba wapo kwenye amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar ala ghairi tariq al muhammadiyya. Ndio itibaa hiyo. Hilo ndio tatizo. Hakukatazwa mtu kufanya jambo, lakini ufanye jambo huku unazingatia wasaili zako zinakubalika kidini au hazikubaliki. Si ndio tuliyazungumza jana jamani? Katika nini? Katika jame baina thabat wal muruna. Halafu nazungumzia nani? Ahlus Sunna wal Jamaa, talakian, istidlalan, manhajan wa tatbiqa. Nimeenda nimeshafika mpaka tabi tabi. Nikianza nitaanzia tabi tabi wa mwisho hawa maimamu. Baada ya kutoka maimamu na kuja katika asri al-hadith. Sisi vipi hizo fikra za Ansar Sunna zilianzishwa? Sijui Ikhwan Muslimina zilianzishwa, sijui, lakini nitaashiria hiyo. Na nani yumo, nani hayumo. Yani asri jamaat. Kwa hiyo pengine zikamfaa mtu akisikiliza. Zipo net. Sijui zitakuwa idadi ngapi, mpaka sasa hivi imekuwa 10. Dakika 30 30.
Sasa kabla ya mbele, wale wanaotoka wakasema tunaenda rihla, wao wamo katika manhaji ile ya Rasuli, wanakaa pengine kama sikukuu, leo kutokana na mazingira ya mtaani badilika, tufanye rihla, tuende zetu kwa mashamba pamoja na watoto wetu pengine na jamaa zetu wa karibu, tunaenda kule.
Rihla si tatizo. Rihla si tatizo. Tatizo katika mambo, kwanza mtu kuitakidi jambo analolifanya kwamba ni dini na aliyekuwa rasuli hakufanya nini?
Sana.
Hakulifanya. Antum adra biduniyakum. Hii inatuonyesha kwamba tufanye mambo ya dunia yetu, lakini tufanye dawabit ni nini? Yasipinge nini?
Sheria.
Bas rihla sio tatizo. Bali kuna aya kabisa zinaashiria rihla. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kay. Au vipi jamani? Ni rihla. Lakini kwa lengo gani? Tadabbur. Sio kwa lengo la kwenda kuvunja jungu. Wenye kwenda kuvunja jungu si rihla au vipi? Lakini lengo si rihla yetu. Afalamu yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul. Tumeelewana jamani? Ni utalii huo. Lakini tizameni utalii wa hawa unaofanya. Ndio kwanza wanatujia na machupi. Wamekuja utalii, wamekuja ufisadi.
Sasa
Wamekuja ufisadi hata. Kwao si wametupiga vazi marufuku nini? Hijab. Au vipi?
Kwa nini wakalipiga marufuku? Wanasema litawaondoa kwenye nini?
Malengo.
Kwenye tamaduni zao. Tukikuachia wewe umelivaa na mwingine na mwingine na mwingine, tamaduni yetu tutafanya itaondoka. Lakini wanatujia huku kwetu na mambo ambayo sio ya tamaduni zetu.
Kweli, kwa sababu kuna mwanamke mmoja alitoka hapa na mumewe kwenda kusoma China. Basi Allah akajalia akatembea akaya anakuja kusoma watu pale. Akawa anasoma na sasa akasema sisi tunataka tuvae kama anavyovaa, akasema msifanye hivyo bwana, kwa sababu nyinyi tumezaliwa hapa, mimi nimekuja mgeni alafu naondoka, itakuwa mtihani mkubwa. Sababu tayari ndio kwamba inaweza kuwa tatizo. Kwa hiyo kweli mtu anakuwa anaiga yale mazingira jinsi vile anaathiri manake.
Ndio. Ndio. Yaani ni mtihani mkubwa, tumezidiwa. Lakini pamoja na kuzidiwa tutatue matatizo yetu kwa njia iliyo sahihi. Sahihi. Sio kwa njia ya kupandikiza chuki baina ya mtu na mtu. Ndio maana kaida ile ikaja la darar wala dirar, inasaidiwa na kaida nyingine. Mtusaidie. Maana kaida nyingine kulu mabuni ala albatil. Dini yetu haikuja kupandikiza chuki. Kwa nini wewe dawa yako upandikize ndani chuki? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kumbe dawa hiyo imejengwa kwa batil. Almradi yapo mambo mengi. Tukae pamoja insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atupatie taufiki na thabati. Muhimu ikhlas. Tumeshazungumzia hii point. Hamjaieleza sasa nini hii point nani? Tansiki baina juhudi al-madrasa. Baina tansiki baina juhudi al-muassasat tarbawiyya. Hamkuielezea.
Hatujamaliza kuiandika wengine.
Na
Wengine hata hatujamaliza kuiandika kwa Kiswahili.
malizieni basi. Tulisema madrasa ni sababu ya kuunganisha,
Kuweka uwiano wa
ndio kuunganisha kwenye fungua mabano. Kama umeandika kuunganisha, andika uwiano. Kama umeandika uwiano, andika kuunganisha kwenye mabano. Kuweka uwiano baina ya taasisi za malezi, yaani mkondo uwe mmoja bila kupingana, ndio uwiano wenyewe. Inshallah tunatarajia kati yetu watakwenda university, wakaenda kwao. Tunaingia katika pointi gani?
Tatu.
Hii tumeifahamisha, mmeitetea.
Bado.
Nilikuulizeni kivipi? Mmesemaje?
Yaani kilichokusudiwa hapa kile kile kinachopatikana madrasa kinahakikisha kwamba nyumbani kinapatikana na barabarani kinapatikana.
Lakini kivipi sasa tufanyaje?
Kwa kufuatilia,
Tulikuwa tumeshajibu hapo.
Tushajibu.
Nimekumbuka tumeshajibu.
kwa kufuatilia.
Tumeshajibu. Okay, tunaingia katika pointi nyingine. Hiyo ilikuwa ya ngapi?
Ya tano.
Ya tano. Tunaingia katika sita. Almadrasatu wasilatu litansik. Wasilatu litawsi'i afaq
Sita.
litawsi'i. Nimaliza?
Tafsiri.
Afaq.
Afat.
Afaq.
Te qaf mwisho. Qaf.
Ufk. Qaf. Afaq. Qaf. Afaq. Ufk. Jamu ya ufki afaq. Annashiyatu wa ziyadatu khibratihi.
Ziada tu.
Khibratihi.
Hebu nani atatusaidia hii inarudi wapi?
Afaq.
Afaki ni jamu, haiwezi karudi mufrad karudi kwa jamu. Inarudi kwa tausi. Kwa hiyo khibra ya nini? Ya tausi? Ya tausi. Tausi maana gani?
Ana wasa mkubwa.
Wigo. Tumeelewana? Wigo si tunaujua? Wigo mkubwa. Kivipi sasa? Nani atatufahamisha?
Wale wanafunzi wanapokuwa madrasa, kwa hivyo wanaiga tabia za wenzi wao,
Moja.
au vile vile wanaweza kuiga hata tabia za wale walimu wao waliokuwepo pale.
Mbili. Almuradi tunakutana pale kwenye tajanusi, watu wakichanganyana, wakichanganyika, tumeelewana? Unapata kujua malezi ya kusini, malezi ya kaskazini, tumeelewana? Unavyowasoma unawatizama pale wewe mwalimu, na wale wanafunzi wakiwa ni watu wazima nao wanaanza kusomana, tumeelewana? Kwa hiyo baada ya kusomana tunakuwa na khibra. Tunaelewana? Khibra gani? Kwamba kusini kunahitaji maduati waende.
Waende.
Mbona watu wana tabia za maajabu na namna hii? Tumeelewana? Maduati tukafanya nini? Tukawatuma huko. Au kaskazini, wana tabia nzuri sana hao. Bora tuende tutafute madai kutoka kaskazini waje watufanyie dawa. Tumeelewana jamani? Almradi kitu kama hicho. Almadrasatu wasilatu litasfiya, wasilatu litasfiya.
Ya saba.
Ya saba.
Na kidogo tafsiri yake ya ustadhi, hiyo ya sita tafsiri yake, hiyo ya sita tafsiri yake.
Ipi? Ipi? Tumesema formula yake nani, mafumu yake ni kwamba madrasa ni wasila litausi afak anashiatu wa ziyadatu khibrati. Madrasa ni sababu ya kutanua wigo, ni sababu ya kutanua wigo. Wigo gani lakini? Nani anajua wigo gani?
Kujitokeza.
Wigo gani jamani?
Tabia, zile tabia za wenzie.
Na?
Kuiga zile tabia za wale unaokaa nao.
Kwani wigo ni kuiga?
Wigo. Ndio wigo wenyewe.
Ndio wigo. Ah, kumbe huko ndio mlikozungumzia.
Ehe.
Ah, wigo sio kuiga tu. Jamani, neno moja laweza likamaanisha vitu vingi. Panga, lile panga la kuchanjia kuni, na jingine ni vitabu. Tunaelewana jamani? Almuradi hali kadhalika. Wigo ndiyo kuiga, alafu wigo eneo la kufanyia kazi. Tumeelewana jamani? Tausi afak, kutanua nini? Wigo. Ulikuwa unafanyia kazi ndani ya eneo la mjini, tumeelewana? Ukaanza kufanya kutanua wigo na mashamba unapatikana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tukasema kivipi kwamba madrasa ni sababu kivipi? Sababu kusini atatoka mtu anakuja kusoma, kaskazini anatoka mtu anakuja kusoma, mashariki na magharibi, au sio? Wote tunawaona hapo madrasa. Tunaanza kuwasoma, mwalimu si anaanza kuwasoma, anaona da, watu wenye kutoka kusini wana tabia mbaya kweli. Tumeelewana? Akapanga mkakati, tutume watu waende walee watu wanu wapi? Wa kusini. Na akaja akagundua kwamba watu wa kaskazini mashallah wana ucha Mungu. Tukafanya nini sasa? Tukawaita walezi watoke wapi? Kaskazini waje watulelee. Unaona njia moja.
Tumetuma na tukafanya nini? Na tukaita. Tulikotuma ni kuzuri au kubaya? Na tulikoita ni kuzuri au kubaya? Kinyume chake pia twaweza tukaita kubaya na tukatuma wapi? Kuzuri. Tutatuma vipi? Kuzuri tutatuma vipi? Na kuita tutatuma vipi kubaya? Nani ajitahidi? Uchangamshe bongo tu. Sababu hili ni swala la uendeshaji. Naondoka na nyinyi sio miondoko ya kawaida. Naondoka na nyinyi kwa mujibu wa elimu ya uendeshaji tuliwahi kufanya kusoma. Na sikumbukeni kazi nimekupatieni jana. Nikakuelezeni mwende muiandae nini? Kiuendeshaji.
Unaweza ukatuma au
Kuzuri tutatuma vipi?
kwa kutuma.
Kuzuri si tulisema tuite. Haya, tutatuma vipi?
Waende wajifunze yale mazuri ya kule.
Tutatuma wende wakajifunza.
Tukatuma watu, nendeni msome huko. Tumeelewana jamani? Ni muda gani? Sababu kutuma watu nendeni msome huko itatukosti pesa nyingi. Kwa nini tusimuite mtu? Tunaelewana? Sababu atakuwa mmoja au wawili wanakuja kusomesha watu 80. Darasani si wapo watu 80. Kila darasa walimu wangapi? Wawili. Tumeshapunguza nini? Gharama. Kwa hiyo tunatizama baina ya kuita na kutuma, ipi ina maslahi na sisi. Tukakuta kwamba tukituma hatuna uwezo wa kutuma 100 na ngapi? Na 60, madarasa mawili. Lakini tuna uwezo wa kuita walimu wawili wawili, kila mwalimu nini? Darasa moja. Kumbe bora tufanye nini? Tuite. Au vipi? Ndio uendeshaji unapokwenda, eh? Tuko pamoja? Haya. Huko kubaya tutaita vipi?
Waje kujifunza.
Waje kujifunza. Ipi ni bora baina ya kuita na kupeleka?
Kupeleka.
Unaweza kapelekwa mtu kwenda kuwafundisha vile vile akhlaki nzuri.
Hiyo tulishaizungumzia. Kwa hiyo tunaenda kiuendeshaji. Ipi bora baina ya kuita na kupeleka?
Kuita itakuwa bora kwa sababu kuita watakuwa wao wanatumia gharama za kuja pale, ina maana sisi tutapunguza gharama za kuwatuma kwenda kule.
Kuita itakuwa kupeleka ni bora kwa sababu tutapeleka wawili watatu, wale watajikusanya kule, wataenda kuwaelimisha wale watakao wengi. Lakini sasa na vile vile kuja huko kwa itakuwa ni gharama kubwa, na pengine watupigia sio ugeni pia itabidi tuwashughulikie.
Sababu wao ni sahihi. Kwanza wakija tujalie wote wamejitolea wamepata gharama ya kuja, mzigo utakuwa kwetu, tuwashughulikie, maana ni wageni wetu, tuwalishe, tufanye nini? Tumeelewana jamani? Haya, yawezekana wasiwe na gharama za kuja, kumbe watakuja wangapi?
Wawili
Lakini si tukimpeleka mmoja ndo anaenda ingia kwenye darasa la watu wangapi?
40, 50.
80.
Unaona? Tunaanza kubadilisha miondoko sasa, sababu tumeshaanza nini? Idara tu tarbawia. Kumbukeni jana tulizungumzia, majuzi ile yale tulizungumzia nini? Nyenzo. Mnakumbuka? Tulisema nyenzo ni ngapi?
4.
Mbili.
2, 4.
4.
Mbili.
Ngapi ma? Ulikuwepo juzi.
Jana hiyo.
Ni jana?
Jana.
Nyenzo? Swala la mtu akiribu ni mtihani. Sababu ni daura bwana. Tunasoma vitu vingi kwa siku moja. Mimi najua ni juzi. Nyenzo jamani tulisema ni 5.
5 kwa zama zetu na
Ndio hizo, ndio tupo zama zetu hizi.
basi 5.
Nilifahamu vipi? Ile muttafaqun fihi na mukhtalafun fihi.
Mutafaqun fihi.
Sababu ilikuwa mutlaq.
Uliposema mbili ulileta mutlaka.
Ile muttafaqun fihi na
Si unaona vitu hivyo? Kazi kweli kweli. Mje mkae sasa kikao na wazee nyumbani.
inshallah.
Mje mkae kikao na wazee nyumbani, mtawatoa kamasi. Maana mbona nimesema mbili? Ndio mbili. Mbili kivipi? Ilikuwa mutlaka. Unaanza tafsiri. Anashangaa. Kwa hiyo nyenzo ni 5, ipi na ipi?
Binadamu Mali, wakati, afya,
Mali,
Afya,
teknolojia.
teknolojia,
Teknolojia. Kwa hiyo kila tutalolijadili tu tunafikiria ndani ya nyenzo hizi ngapi?
Tano.
Tano. Si unaona tukituma ni gharama. Na lazima tufanye nini? Kwa mujibu wa elimu ya uendeshaji tuliosoma, kutumia gharama chache kwa kufikisha malengo yaliyokusudiwa. Gharama chache kivipi? Kutumia watu wachache. Gharama chache kivipi? Kutumia pesa chache. Gharama chache kivipi? Kutumia muda mchache.
wakati mchache,
Gharama chache vipi? Almuradi hivyo hivyo. Teknolojia tutatumia chache. Sababu kila tunapotumia teknolojia kubwa ni gharama, ni pesa, maandalizi. Au vipi jamani? Kwa hiyo tuanze kufikiria hivyo, tuanze kufikiria hivyo. Haya. Nyingine almadrasatu wasila, hiyo ngapi? Ya nane? Ya saba?
Sasa hivi ya saba.
Almadrasatu wasilatu litasfiyatu turath wa maalumat min shawaib. Almadrasatu wasilatun li tasfiyati turath wal ma'lumat min shawaib.
Min
Min shawaib. Neno gani alifahamike? Neno gani alifahamike? Turathi nini? Turathi nini?
kurithisha au
Wewe mwenyewe hujiamini
tasfia turathi, utamaduni,
bana. Turathi ni utamaduni, turathi ni library, tumeelewana? Turathi ni nyaraka, tumeelewana? Turathi ni mambo ya kikale, tumeelewana? Ina maana nyingi. Ina maana utamaduni, ina maana maktaba, ina maana, ina maana, ina maana. Maalumati nini?
elimu zote,
Elimu, kila kitu chochote ambacho kitakufaidisha jambo. Shawaib.
taifa, taifa,
Taifa.
vijana,
Sio katika shaba. Sio niyo, lakini ina mada moja. Kwenye sarfu kuna kitu kinaitwa mada. Mada, herufi zilizotengeneza neno ndio zinaitwa nini? Mada. Tumeelewana? Kama dhahaba ina mada tatu. Ya dhal na ha na nini? Na ba. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hii na shababi vijana ina mada moja, wote umetokana katika mada moja. Shaib ni jamu ya sha, ni jamu ya shaib. Shawaib ni jamu ya shaib. Shaib ni ismu fa'ili. Tumeelewana? Yani ni fi'li shaba. Tuko pamoja? Mmeanza kupaona nilipopakunjua. Shawaib ni jamu ya nini? Ya shaib. Na shaib ni ismu fa'ili inayotokana na nini?
sha,
Na shaba. Shaba maana gani?
kijana,
Amezeeka.
awe
Amezeeka, ametokwa na imvi. Haya. Lakini kilugha pia inamaanisha shubha. Shubha maana gani?
utata,
Na kutaka utata.
utata, utata.
Kwa hiyo hapa nasema kwamba madrasa Ni tasfia maana gani?
Wasafi, swafia,
Kusafisha na kutengeneza.
Kufanya
wasafi.
kusafisha. Madrasa ni sababu ya kusafisha tamaduni, tukazisafisha tukaondoa nini? Shawaib, utata. Tujalie watu wadai kwamba katika utamaduni wetu wa Zanzibar tupo pamoja, taarabu nayo imo.
Utamaduni wetu, utamaduni wetu pia.
Wanasema taarabu imo, ukaanza kutetea kwamba hapana, taarabu haimo. Tumeelewana? Ina maana hapo unafanya nini? Tasfia ya nini? Ya turathi. Lakini vipi unasema haimo. Miji hii ilikuwa imejaa vyuo na dalili, nenda mji mkongwe, huzunguki nyumba mbili ila umekuta msikiti. Nyumba mbili msikiti, nyumba mbili msikiti. Hivyo vilikuwa ni vyuo. Taarabu ameanza kipindi, ndiyo taarabu imeanza kipindi kikubwa, wameiba wanafunzi wetu wapi? Vyuoni. Kina Bikidude rahimahullah, kafa kumbe, Mwenyezi Mungu amrehemu. Bikidude si anakuwa anadai kwamba ameanzia wapi?
Chuoni.
Chuoni. Na kweli akiimba.